Mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda ametoa maelekezo kwa wataalamu wa ardhi wa wilaya hiyo kuhakikisha wanakutana na wataalamu wa miamba katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kupima eneo la Kiburugwa na Kilungule ili kutoa uamuzi sahihi wa serikali juu ya ardhi ya eneo hilo kutitia. DC Mapunda ametoa maagizo hayo mara baada ya kutembelea na kukutana na wananchi wa eneo hilo ambao nyumba zao zimeharibiwa baada ya ardhi ya eneo hilo kutitia na kusombwa na maji ya mto Mzinga unaopita katika eneo hilo. Amebainisha kuwa kutoa uamuzi bila ya wataalamu wa miamba kupima eneo hilo itawafanya kutojua chanzo cha tatizo hilo kisayansi, ambapo pia amewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya maafa hayo.
Tumetoka kwenye mfereji wa Shego tumeona, lakini tumefika hapa nyumba ambazo zinatitia. Kwa hali tunavyoiona hapa sasa hivi ni ngumu sana kusema nini chanzo cha hili tatizo. Sasa mimi natoa maelekezo kwa wataalamu niko nao hapa, wawasiliane na wataalamu wa miamba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, waje wapime hapa, watuambie uko kutitia na nyumba kutembea kunasababishwa na nini, ili kama serikali tutoe tamko lenye hoja na mashiko ya kisayansi. Ila nichukue muda huu kuwaomba wananchi mtulie, serikali iko makini, inajua. Na katika kipindi ambacho watu wamekosa makazi, mimi kama mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na vyombo vyangu tutafanya kazi ya kwanza kuhakikisha mahitaji ya kibinadamu tunayapata.
Kwa hiyo naomba serikali, wenye shina wote watusaidie popote tunapoongea, jumuiya wote watuangalie wenzao tunavyoteseka na watoto. Nilijenga nyumba yangu vyumba 6, niliweka kila kitu, umeme, maji, vyote vimetoka, vitu vyote vya ndani vimetoka. Mpaka sasa hivi nakuwa kama mwendo wazimu ninapokutana na wenzangu, naona kama wananicheka mimi dunia mzima. Kwa hiyo naomba serikali sana itusaidie tuliyepata maafa watu wote.
Mimi kama mwenye nyumba hii, nyumba yangu imeanguka, familia yangu haina pa kulala. Serikali ya mtaa imetusaidia, tunalala serikali ya mtaa. Kwa hiyo nashukuru viongozi wamekuja, wataliangalia hili kwa upana zaidi, kwa sababu familia nyingi zimekosa manyumba kwa sababu ya ardhi imetitia, nyumba zimeanguka.